Hi guys, welcome to my channel. So, leo nitaenda kuonyesha a simple makeup kwa ajili ya, oh my God, this lighting is not good. So sijui nikiwa na light ama nisipokuwa na light ndo napendeza. So leo nitaenda kuonyesha simple makeup kwa ajili ya ofisini. So ofisini hauhitaji kuwa na mambo mengi kwa sababu hutakiwi watu wa focus sana kwako wewe ama wakuangalie sana instead of kupata huduma yako. So ofisini unahitaji kuwa na makeup ambayo iko very simple ila uonekane smart. Labda ulikuwa ujue ofisini upake labda rangi gani ya mdomo ama wanja wako uwaje ama upake what kind of foundation. So karibuni sana na twende tukaangalie video.
So kwa kuanza, anza kwanza kuchora wanja wako, weka angle ya shape, then anza kufill ndani ya ile angle ili kufanya wanja wako uweze kujaa. Na make sure haufanyi wanja ukawa too much black. Kama unapaka wanja mweusi au wa brown, usifanye
uwe mweusi sana au brown sana.
Hakikisha haujazi sana wanja kwa sababu ukiujaza sana utang'aa na utakolea. So hautakiwi watu wa focus sana kwa kitu ulichopaka usoni zaidi ya kufocus kwa mambo mengine. So hakikisha wanja wako uko too shallow, usiwe too bright sana. Na brush vizuri. Then baada ya hapo chukua foundation yako. Nitachukua foundation ya Fit Me, lakini nitaichanganya na foundation ya Amber na nitaenda kublend vizuri. Nitatumia muda mwingi sana kublend kwa sababu ukiblend foundation muda mwingi na vizuri ndio inavyokaa sana na inakuwa shade na rangi yako. Japokuwa mwanga ulikuwa unanisumbua sana, nilikuwa najaribu kutumia light na nilikuwa pia najaribu kutumia mwanga wa kawaida na mwanga wa taa. So utaona video yangu sometimes ina mwanga wa kawaida kama hivi natural, na sometimes ina mwanga wa taa. So nilikuwa najaribu kuangalia mwanga upi ni mzuri kwa sababu kulikuwa hakuna jua nje na ndio maana nilikuwa naonekana too dark. Na nimeweka sasa hivi foundation ya Amber na nitaenda kublend sasa. Baada ya hapo nitaenda kuchukua eyeshadow ambayo ni Naked namba 7 na nitaenda kuchukua color ambayo ni brown, ambayo brown kwa mchana ni nzuri sana na haing'ai sana, kwa hiyo haiwi too bright. Na kama unavyojua chini ya kwenye macho yangu sijapaka ile concealer ya macho wala kurashia kwa poda ili nising'ae sana. Ukipaka concealer na ukarashia kwa poda,
Ina maana eyeshadow yako unayoipaka
inakuwa brighter, inang'aa sana. So hakikisha upaki concealer ili eyeshadow ising'ae sana, na wewe target yako ni kwamba using'ae sana ila upendeze.
So baada ya hapo ninachukua Darker Pro Concealer kwa ajili ya kuweka contour. Nitaweka contour yangu juu ya paji la uso ambako foundation imeishia ili kuweza kusawazisha mstari wa mwisho foundation, na pia nitaweka kwenye mashavu na contour ya pua. So make sure una blend contour yako vizuri isiwe too bright. Yani hakikisha mchana hauwi too bright, yani wala haushangazi watu. Unakuwa una natural makeup ambayo unaonekana tu umeng'aa, umependeza, lakini sio kwamba ni unang'aa sana ama watu wanakushangaa sana ama nini. No. So hakikisha una blend vizuri makeup yako. So nitaenda kuchukua lip liner ambayo ni iko kama brownish with purplish kwa mbali. Nitachora chini ya mdomo wangu nikizunguka juu hadi chini. Baadaye nitaenda kupaka lipstick ya Huda ambayo ni nude color, ambayo ni pinkish. So nitaenda kufanya hiyo combination ya two colors, then mtaenda kuona. Baadaye nitaenda kurashia poda yangu juu kidogo kawaida ili niweze kutuliza ile makeup nzima na foundation. So usiguse ile sehemu ya concealer wala lipstick wala eyeshadow, hakikisha unapitisha tu pembeni iwe kawaida, then nitakuwa nimemaliza.
Guys, so hii ndio final look yangu ya leo. What do you think? So hii ndio final look yangu ya leo, na nimetry to kufanya simple makeup isiwe complicated sana kwa sababu ni ofisini na kuna vitu vingi ambavyo sijavifanya, sijaviweka kwa sababu sio necessary, yani havihitajiki. Unahitaji vitu very simple, vichache sana, ila tu uwe smart, uonekane beautiful. Yeah, that's it. So kama umependa hii video, please Like. Usiache kulike, pia comment hapo chini nini unapendelea, nini umependa, nini kiongezwe. Yes. Na kama bado hujasubscribe, please place the subscribe button. Hakikisha unabonyeza hiyo button iliyoandikwa subscribe and then bonyeza iko kikengele pembeni, kitakupa notification kila nitakapo posti video yangu, utakuwa wa kwanza kupata notification na kujua nipo post video. Na guys, mnaonaje kuhusu hii background ya nyuma? Unajua nilikuwa sipo YouTube kwa miezi kama mitatu minne. Nilikuwa niko a bit busy, so nikasema when I come back I want something new. So I bought the lights and I bought this background, it's gold. So na nina vitu vingi sana vya kufanya na I wanted to dedicate my time mostly for my YouTube channel. So guys, will be with me for like most of the time, most of the days I'll be posting and posting and posting, na nina a lot of list of videos to do. So guys, don't you worry, we'll be doing videos every single day. I promise you. I promise you. So pia asanteni kwa kupata 10K subscribers. Nimepata subscribers 10,000 kwa effort zangu mwenyewe, kwa nguvu zangu mwenyewe. Oh my God, bila nyinyi guys nisingefikia hapa. Asanteni sana kwa kuangalia video zangu. Asanteni sana kwa kunisupport, asanteni sana kwa kufanya kila kitu, na we already get paid. Na yani nina vitu vingi vya kufanya. Nilikuwa niko excited kurudi YouTube, japokuwa nilikuwa niko busy na vitu kazi nini, but I promise you guys we'll be making videos, we'll be making money, we'll be making subscribers. So nitaona video nyingine. Bye. Kisses.